Nashukuru Maulana kwa wakati mwingine kama huu ambao ametupa. Katika somo la leo ningependa turejelee ushairi. Na najua kwamba wanafunzi wengi wanaogopa sana maswali ya ushairi. Kwa hivyo leo ningependa kupitia maswali yanayotatiza wanafunzi katika ushairi. Na hili swali la shairi linaweza kupatikana katika karatasi ya pili ama karatasi ya tatu. Kwa hivyo kitu cha kwanza mwanafunzi, katika karatasi ya tatu, ikiwa hilo swali la shairi sio la lazima, usikimbilie kulijibu hilo swali. Kwa hivyo swali la kwanza, mwanafunzi ameulizwa, andika ubeti wa kwanza na wa pili kwa lugha nathari. Haya, lugha nathari ni lugha ya kawaida ama lugha tutumbi ama lugha ya mfululizo.
Jukwani naingia, huku hapa pasokota. Kwa uchungu ninalia, hii tumbo nitaikata. Msiba mejiletea, nimekila kisotakata. We tumbo nitakupani, uwe umetosheka. Wazee hata vijana, wote umewasumbua. Huruma nao hauna, heshima kawakosea. Ukambani na Sagana, hata mbwa wararua. We tumbo nitakupani, uwe umetosheka.
Haya, mwanafunzi, rejelea hizo beti mbili, zisome kwa makini mara ya kwanza, mara ya pili, ili uweze kufahamu mshairi anasema nini. Pili, kwa kila mshororo eleza kwa maneno ama lugha ya kawaida. Tunajua kwamba lugha ya ushairi ina mafumbo, ina tamathali za semi, ina lugha ya mkato na kadhalika. Kwa hivyo toa hivyo vitu vyote, halafu eleza hilo shairi kwa lugha ama maneno ya kawaida. Haya, ubeti wa kwanza. Mshairi amefika kwenye jukwaa mbele ya watu kujieleza hata ingawa anaumwa na tumbo. Uchungu anaohisi unamfanya kutamani kulikata tumbo lake na kulitupilia mbali. Alianza kuumwa na tumbo baada ya kula chakula kibichi. Anashangaa kwa tabia ya tumbo ya kutotosheka. Ubeti wa pili. Tumbo huwauma watu wote, wazee kwa vijana, bila huruma. Wakati mwingine kuumwa na tumbo huwakosea heshima watu. Hali hii hutokea kila mahali, Ukambani, Sagana, pia mbwa huathirika. Mshairi anashangazwa na tabia ya tumbo ya kutotosheka. Kiswahili ni somo rahisi kama kijiko kwa papai. Kwa hivyo mwanafunzi, usisahau nitumie maoni yako. Sambaza huu ujumbe, share, ili uweze kusaidia mwenzako. Pia usisahau bonyeza subscribe. Asante, barikiwa.